Kwa siku ya jana nilieleza baada ya ile hotuba ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, nikaeleza kwamba ni hotuba ambayo ilikuwa ina maelekezo mahususi kuhusiana na ishu ya maandamano ya tarehe 23 Septemba, na kueleza kwamba maandamano hayo yanaweza yasifanyike au yasifanikiwe kufanyika vile ambavyo watu walifikiria kwa namna ambavyo alizungumza. Kuna watu waliwataja ikiwemo Mnyika na yule mwingine wa Morogoro Yona. Nikaeleza kupitia yale maelezo aliyotoa tu rais ni maelekezo kwa jeshi la polisi na vyombo vya ulinzi na usalama kwamba hao watu washughulikiwe kwa maana ya kukamatwa na kufanyiwa uchunguzi juu ya kauli ambazo yeye alizieleza kwamba zilikuwa zinaashiria kwamba kulikuwa kuna nia ovu juu ya maandamano haya tarehe 23. Hilo limeendelea kuthibitika baada ya jana Mnyika kutumiwa barua ya wito wa kwenda polisi kwenda kutoa maelezo juu ya kifo cha Kibao, lakini tunatarajia kwamba akienda hatotoka kwa sababu ya kiuchunguzi na vitu ambavyo vitaelezwa. Lakini pia tumeshuhudia kukamatwa kwa aliyekuwa meya wa Dar es Salaam, ex-mayor Jacob Boniface au Boniface Jacob. Yeye amekamatwa na jeshi la polisi, Boniai huyu kwa sababu ambazo bado hazijaelezwa, lakini tufahamu kwamba amekuwa ni mkosoaji sana wa mwenendo wa jeshi la polisi katika kudhibiti wahalifu, lakini pia kuhusiana na matukio ambayo yanaendelea ikiwemo ya kuuawa kwa watu, kupotea na vitu kama hivyo. Na hiyo sio mara ya kwanza, na kesi ambayo pia alifunguliwa na polisi hao hao juu ya kupotea kwa watu kwa kutoa taarifa ambazo ilielezwa kwamba zilikuwa hazijathibitishwa, hakuwa na mamlaka nazo kuzieleza. Baada ya Boni ambaye amekamatwa, tutarajie pia kuna watu watatu ambao kwa uchambuzi wangu na namna ambavyo wanaenenda, tutarajie kuwaona akikamatwa na jeshi la polisi. Wa kwanza baada ya Boni anaweza akawa ni Mdude Nyagali. Huyu ni kada wa Chadema, machachari, mkosoaji na mwanaharakati kwenye mitandao ya kijamii. Amekuwa akikosoa serikali waziwazi na jeshi la polisi amekuwa akilinyoshea vidole kweli kweli. Huyu tutarajie kwamba muda wowote, na huenda sasa hivi anatafutwa tu kwa ajili ya kukamatwa kutokana na kile anachokifanya kwa mshahari na kuonyesha kwamba ana utayari wa kuingia barabarani katika namna moja ama nyingine. Na huyu ukosoaji wake kuna wakati unakosa hadi stara kwa namna ambavyo anatoa maneno yasiyokuwa ya kawaida. Huenda ana hoja za msingi, huenda ana kila ambacho anajidhatiti nacho kwamba ni kweli anakipigania na kukipambania, lakini amekuwa akitumia lugha ngumu sana ambazo ni rahisi kumhusisha tu na kauli za uchochezi kwa lugha nyepesi. Lakini pia mtu mwingine watatu ambaye wa wanne tutarajie kwamba atasumbuliwa au kukamatwa au kutafutwa na jeshi la polisi ni Godbless Lema. Huyu aliwahi kuwa mbunge wa jimbo la Arusha. Ameendelea na mikutano yake katika jiji la Arusha na kuna baadhi ya kauli na tweet zake ambazo amekuwa akiziandika na kuziongea. Huenda na yeye kabla tarehe 23 tusiwe naye uraiani kwa kukamatwa na kwenda kuhojiwa labda tu kwa ajili ya hizo kauli zake, lakini inaweza kuwa ni katika lengo la kumfanya asishiriki vile ambavyo anahamasisha kushiriki katika maandamano hayo, ama kupunguza nguvu ya watu watakaoandamana au waliopanga kuandamana, kutokana na kwamba akiwa mtaani kuelekea tarehe hiyo 23 ni hatari kutokana na ushawishi wake. Ni mtu wa kujenga hoja, ni mtu wa kumshawishi mtu, ana roho ya mahubiri, kwa maana angekuwa mchungaji ama kiongozi wa dini, watu wengi sana wangeponywa au wangemfuata yeye na kuamini kile anachokiongea kutokana na ushawishi wake. Ni mtu ambaye kwa polisi wanafahamu kuendelea kwake kukaa uraiani kuelekea tarehe 23 kwao ni changamoto kubwa sana kumdhibiti. Lakini mtu wa tano ambaye namuona katika orodha hii huenda na yeye pia kuelekea katika tarehe 23 Septemba sio uraiani ni Godlisten Malisa. Godlisten Malisa yeye huyu ni mkada wa Chadema, lakini pia kwenye mtandao wa Instagram ana nguvu sana G Malisa huyu. Yeye namna yake ya kutaarifu umma, kuwaelezea kuhusiana na matukio haya ya watu kutekwa, kupotea, na namna ambavyo amekuwa akilinyoshea jeshi la polisi kidole, na uwepo wa mtandao wake wa Instagram kuwa na nguvu ya kufuatiliwa na watu wengi, na pia simuoni akiwa uraiani tarehe 23 Septemba. Muda wowote anaweza kukamatwa na polisi, kuhojiwa ama tu kuwekwa chini ya ulinzi ili kupisha uhamasishaji wa njia za mitandao Kuelekea hiyo siku ya tarehe 23. Na hii inafanywa sio kwa lengo la kuwafungulia mashtaka ama kuwashtaki au nini. Lengo ni kupunguza hicho ambacho kinaonekana kama ushawishi wa watu kujitokeza katika maandamano ambayo hayajapata kibali na jeshi la polisi tayari wameshaonya kwamba hayapaswi kufanyika tarehe 23 Septemba. Kwa hiyo kwa leo hawa watano katika uchambuzi wangu naweza kueleza kwamba wakae katika mkao wa kuwa makini ama kubadilisha mienendo yao kuelekea tarehe 23 Septemba. Na hiyo sio intelijensia, ni uchambuzi tu wa kawaida kutokana na kile ambacho wanakifanya kwenye mitandao. Na mimi sizungumzi kwa ajili ya kuwatisha, nachambua tu kama ambavyo nilichambua kuhusiana na hotuba ya rais na kile ambacho kimetokea. Pia katika uchambuzi wa hili kwa hawa watano wa mwanzo naweza nikaona hivyo. Unaweza ukashangaa kwa nini sijamtaja John Pambalu. Ukiangalia namna ambavyo yeye kuelekea tarehe 23 alivyojiweka ni tofauti na hawa, namna anavyoongea, namna anakosoa, unakosa sababu ya kumuona kwamba ni mtu threat, ni mtu hatari kwa utawala au kwa polisi kuelekea tarehe 23. Lakini pia unaweza kusema kwa nini sijamtaja Heche. Heche ukiangalia kwenye mitandao yake ya kijamii namna anavyoenenda, pia amekuwa anachukua tahadhari kubwa sana kwenye kutumia kinywa chake. Kwa hiyo ni ngumu sana kumtafutia sababu ya kumkamata, japo linaweza likatokea au inaweza ikatokea hayo, lakini sio kama hawa nilivyowataja. Unaweza kusema kwa nini sijamtaja Lissu. Lissu pia amekuwa ni mtu ambaye anaongea katika sehemu rasmi, lakini pia amekuwa anachagua maneno, ni mtu wa kutoa maneno makali, lakini amekuwa anachagua maneno hasa ya kuyazungumza katika kuelekea katika hiyo siku ya tarehe 23, huku akisema kwamba ni maandamano ya amani, akisisitiza hilo mara kwa mara. Hatumii lugha za kuteza na kubeza kama ambazo amekuwa akizitumia huko nyuma. Kwa hiyo unaona namna ambavyo amekuwa smart. Kwa Mbowe yeye tena ndo anafanya kiutu uzima kabisa, yani ameshatoa tamko, hujamsikia tena amezungumza. Na viongozi wengine wao wanaenda kwa tahadhari kubwa sana. Kwa hiyo hao watano mimi nawaona kwamba wasipobadilika katika hizi siku kadhaa, huenda jeshi la polisi likapata sababu ya kuwahifadhi hadi hiyo tarehe 23, lengo likiwa tu ni kupunguza nguvu ya uhamasishaji huo kwenye mitandao ya kijamii. Huu ndo uchambuzi wangu kwa leo.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.